Yaani Hamisa Mobetto angekaa tu pale katika benchi la ufundi pale anawaelekeza wachezaji. Yaani ushindi ni lazima. Yaani kama sio goli 5, goli 10. Tarehe 8 magoli 8. Yaani tumepunguza punguza sana ni 6. Kwa sababu bwana harusi ana magoli yake mawili. Yaani tuna baraka kwanza zote kwa sababu unajua Yanga toka kitambo na hicho. Yaani kulikuwa na mchezaji mmoja pale Yanga alikuwepo bwana harusi. Yaani ilikuwepo mechi ya watani na karibia alioa. Basi alipofika tu ile siku ya mechi, yule bwana harusi alishinda goli hizi 2. Sasa tunawakumbushia tena, yani imejirudia tena. Bwana harusi ana zake hizi 2. Alafu sasa kuna bwana harusi wawili, Mshery na Aziz Ki. Lakini kwa bwana harusi Aziz Ki ana magoli mawili.
Tutafunga vizuri na pia nikwambie sisi lazima tupate magoli 5 tutakaowafunga Simba.
Sema
lazima tuwafunge Simba magoli 5.
Yanga ambayo unaijua toka na kipindi cha Nabi, si unakumbuka? Toka Nabi atoke, sawa. Akaja kocha aliyeondoka zaidi ya Nabi na tuna kocha mpya. Yanga kaka haibadiliki wala haina kutetereka. Umeelewa? Idabi ya tarehe 8 mimi niliwaambia kitu kimoja, sawa. Nilikuwa juzi nahojiana na mtu wa Simba, anasema ndugu yangu kwa dabi ya tarehe 8 tulitaka tufanye kitu kimoja, tuwaombe msitupige nyingi. Na mimi nikawaambia nitaongea na wana Yanga wenzangu kwa sababu umechagua kutopigwa goli nyingi, tuko safi. Umeona? Nikampa mewe 5. Nikasema dondosha jiwe la kwanza, akadondosha. Akadondosha la pili, akadondosha la tatu, akasema mkono umechoka. Akasema sasa wenzako walikula chuma 5. Simba na wasifu kitu kimoja, ni wavumilivu magoli yakiwa yanaingia. Hilo tu.
Unasema?
Simba na wasifu kitu kimoja, wana kitu ambacho hata Yanga si hatuna.
Wavumilivu.
Wavumilivu. Chuma ya kwanza iliingia wakasema asante. Ikaingia ya pili wakasema si kwetu tumezoea. Ikaingia chuma ya tatu wakasema ni utamaduni wetu. Ikaingia ya nne wakasema si wavumilivu. Ya tano wakasema uzalendo. Na wasifu kwa hilo kaka. Mi kawaida kuchukua, kawaida mi kuchukua. Ila mi niliwaambiaje? Kwangu wanapajua. Sikai mbali. Sini kwangu ni hapa. Mi dereva bodaboda, afisa usafirishaji bondeni. Kwangu pale Tanki Bovu. Niliwaambia ahadi yangu wanayo. Wakinifunga. Nina binti yangu mzuri huko form 3, nitamsimamia akimaliza chuo waje wachukue tu. Ndio mimi nakwambia.
TV3, TV3, game on.